Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu.
Wivu tu. Wewe endelea na huyo muuza miogo wako Chivivu.
Maria amepelekwa ofisi ya kijiji, ana mimba.
Yule mtoto ndo anafika hapa, mimi ndio mzee Chinyelu baba.
Tumepewa jukumu sisi wananchi ya kulinda ndoto za wanafunzi ili watimize ndoto zao.
Kwa sababu nishakwambia miaka 30 jela na huyo ni mwanafunzi. Acha kuniletea na hizo habari.
Kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kwamba una mimba ya miezi 3.
Mgambo, mweke selo nyuma huko mpaka polisi watakapofika.
Sawa, ila mimi nina mume wangu.
Nimekubali kuwa mvumilivu na nitasubiria.
Ni huyu huyu. Wewe mzee, jana nimekuvuma kwa mke wangu.
Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba, machozi kitandani, we uko mbele ya hakimu, pingu mikononi.
Mtihani wa form 2 mmefanya vitu vya ajabu. Mmeingia tu kwa sababu, yani kufikia division 4 ya ujinga, maana yake inamaanisha kwamba nyinyi mnataka kufanya nini? Vitu vya kijinga. Mmeanza kucheza kuacha nini?
Masomo.
Eh?
Nimeacha masomo.
Sasa nawaahidi. Mtihani wa muhula ukipata hisabati au wanaita ni math, Ukipata math kufikia alama 60 una zawadi.
Math. Kweli babu?
Una zawadi ya kuku sio na mkia. Unanielewa?
Sawa.
Eh?
Nimekuelewa.
Amina. Ukifikia math, ukifikia angalau alama 60, umeshuka sana 55, una zawadi.
Ndio.
Una zawadi ya 50,000 ukifaulu. Sawa? Una zawadi ya shilingi ngapi?
50,000.
Sasa hiyo 50,000 maana yake ni kufanya mitihani ya muhula. Mtakapoingia form 4 mkifaulu mkapata division 1, kila mmoja atakuwa na zawadi kubwa. Wewe nitakununulia basikeli ya kuendea chuo, haya kuendea 5 na 6, na wewe nitakununulia basikeli ya kuendea 5 na sawa. Lakini mkishotoka hapo mkafikia chuo, nina zawadi kubwa ya kuwapa. Wewe kitanda cha mbao na godoro lake, na wewe kitanda cha mbao na nini?
Na godoro lake.
Sawa?
Sawa.
Mkifanya vizuri tu mitihani ya nini? Ya muhula kabla mitihani hiyo yenyewe. Sawa?
Sawa.
Sasa niwaombe. Nazungumza hivi, mimi ni babu yenu. Acheni mambo yafuatayo. Mkishatoka shuleni, michezo ya kipumbavu ni malikufu, mali nini? Eh? Eh? Malikufu. Nini wanasema marufuku?
Marufuku.
Ni marufuku kufanya nini? Kufanya vitu vya ajabu, sawa?
Ndio.
Mnarudi nyumbani hapa. Mmekula chakula. Mnaangalia nini kinatakiwa mkifanye. Sasa kwa jinsi nilivyo maarufu mimi, sio kwenye kijiji tu, sio kwenye kanda tu, mpaka wilaya. Ukiuliza Dr. Chinyelu wapi, umenipata. Sasa sihitaji mniharibie jina. Dada, bibi, tumbo lako hilo dogo, mimi utaiweka. Nimesema sitaki uniharibie. Utakuwa mpumbavu wa akili, ukaacha kusoma, wakakudanganya basi mimi ni wewe. Unanielewa mimi?
Ndio.
Itakuja nikuzuru, maana nitakuchambanga, alafu utanijua mimi ni nani. Na wewe?
Naam.
Sio nishike, kuna mwanamke ameingia mimba yaani nitakupasua.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Hiyo michezo mtaimalizia baada ya kumaliza nini? Baada ya kuhitimu masomo yenu, sawa? Masomo umekwenda chuo, hapo mna uhuru wa kufanya vitu vingine vyovyote vile. Sihitaji mharibu jina langu. Sawa?
Sawa babu.
Nipe tano bwana. Umeiona hiyo?
Ndoto zake Jombewe. Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee. Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake. Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu,
Amina, mambo yananyooka.
maneno matamu, mioyo anaichanganya.
Huyo mzee wangu hanitupi, nikitaka vocha ananitumia.
Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa.
Maria mwenzetu. Na wewe mzee nani tena? Mbona mtaji jina unamficha ficha? Unajua atakuharibia maisha yako ya baadaye.
Anawarubuni wasichana wa sekondari,
Wivu tu. Wewe endelea na huyo muuza miogo wako Chivivu, mimi nakula maisha mjini na hapa kijijini.
vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali.
So hivi Maria, tulikaa na babu mimi na kaka akatusihi tusiwe tunapokea vitu vya watu, ila wewe ndo kwanza bado mambo hayo ungesubiria kwanza, labda ungefika chuo kidogo afadhali, ila wewe unapokea pokea tu vitu vya watu.
Anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole. Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu?
Ujihurumii Maria, atakuharibia maisha yako.
Ukatia doa shule na nyumba za watu.
Kumbuka una ndoto zako na wewe.
Maria akalia mimba, machozi kitandani, we uko mbele ya hakimu, pingu mikononi.
Huyo mzee sasa hivi na yeye ana maisha yake. Na kuhurumia ndugu yangu.
Mzee ovyo, leo umefunuliwa, ukafungwa na saa zako za giza. Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa. Anawarubuni wasichana wa sekondari, vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali. Anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole. Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba, machozi kitandani, we uko mbele ya hakimu, pingu mikononi. Mzee ovyo, leo umefunuliwa, ukafungwa na saa zako za giza zikafifia. Maria alikuwa na ndoto za chuo, daftari limejaa tarehe, sasa lina hofu tu. Alidanganywa kwa maneno yaliyopikwa, mwisho wa safari tumbo maswali, hakuna usingizi usiku. Siku ilipofumwa ulikimbia ovyo, Akakushika, kelele zikasikika, majirani wakakusanya ushahidi, wakaita polisi. Safari kutoka chumbani mpaka kwenye gari la bluu. Mzee wa
Amina,
Abe?
njoo kwanza mara moja. Leo nakupa muhogo wa ofa. Chukua muhogo.
Hichivevo. Mbona kila siku ofa? Utapata faida kweli?
Faida yangu ni kuona wewe unatabasamu. Nikwambie kitu, Amina, nakupenda sana. Nitalinda masomo yako hadi pale utakapomaliza.
Tafikiria.
Mzee Shinye,
Kwa heri.
Sawa Amina, masomo mema.
Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa. Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale anawarubuni wasichana wa sekondari
Ah, kipenzi changu Maria, mbona umechelewa sana?
Nimetoka shule.
Alafu nimekumisi. Kwani mafuta gani unapaka paka siku hizi? Naona unakuwa na vipele vipele na kuwaje?
Mafuta yameniishia.
Mafuta yamekuishia. Chukua ya elfu 10, sina kutosha. Chukua mafuta laini ambayo yatakung'arisha kama theluji, au si? Lakini vijana wasinikimbilie, sawa? Mwambie mimi mabambu hosi.
Ah.
Eh? Naona mafuta mazuri unapaka paka, alafu mimi mwenyewe nakuona.
Asante.
Eh? Nashukuru. Eh? Yeah.
na nyumba za watu. Maria akalia anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka.
Oi hapa.
Karibu.
Habari za leo?
Salama za kwenu?
Safi mzima.
Mzima.
Mr. Ngombo yuko wapi?
Ametoka kidogo, ameenda mizunguko.
Mzunguko. Ah, unajua na siku nyingi nakuhitaji lakini sikuelewi. Mimi nimekumisi ndugu yangu. Mimi nakuhitaji wewe. Mimi bado nakuhitaji wewe. Kaa ukikumbuka kuwa mwanamke anatakiwa awe na figa zaidi ya moja. Macho kama umekula kungu rafiki yangu. Ngomba nafaidi yule hata. Mimi nakumisi sana ndugu yangu mapenzi, au si? Sisemi uachane na Ngaomba, sawa? Mimi nakuhitaji tuishi kwa mapenzi. Kama mtu na mpenzi wake Ngaomba amesafiri, unanitegemea. Si ndio bwana? Hiyo kitu tuliza. Sasa mimi nakupa mshiko huu. Kamatia kwanza mshiko, afu baadaye tutafanya mawasiliano ya kina, au si?
Ila kuna watu ambao watatuona, wakituona naye mume wangu itamfikia hizo taarifa kusema mimi natoka na wewe. Itakuwa mambo magumu. Wewe uogopi?
Mimi sikufia kwenye kidonda. Kwani wewe mtoto? Mimi na mapenzi ya mbali, sio mapenzi ya karibu.
Sawa, mimi nimekubalia, ila uje baadaye
Kama saa ngapi?
kama saa 10 hivi.
Mimi nitakuja kama 12 hivi.
Haya, sawa, utanikuta.
Haya.
Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu.
Amina, nimekubali kuwa mvumilivu na nitasubiria hadi pale utakapomaliza masomo yako. Lakini sasa naomba ujichunge mtaani, Sikupitia hawa vijana wa ovyo, maana unajua tena mimi ndio wewe, wewe kwangu kama roho yangu tu.
Usijali Chivevo, mimi na wewe tena mpaka kiama. Na pia babu akisikia jambo hili atajisikia vizuri kwa sababu ni kijana mmoja hivi mtafutaji.
Na mimi nitashukuru pia kwa hilo, naomba alipokee vizuri, sio kwa ubaya.
Haya, sawa. Kwaheri.
Haya.
Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee. Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake
Sawa, mimi nimekuelewa, ila mume wangu asijue.
Kwani shaka ndio hilo? Inakuwaje mimi mpaka mumeo ajue?
Ah, nakupa tahadhari tu, si unajua binadamu jinsi tulivyo.
Mimi ndo natakiwa nikwambie wewe tunza siri sana, kwa sababu wewe umekula chuma. Sio? Hapo ndo umekula chuma ulete ndugu yangu.
Sawa, mi naenda basi.
Haya. Yule mtoto ndo anafika hapa, mimi ndio mzee Chinyelo baba. Yaani yule kama hakuachana na mumewe sio mimi. Ah, toto chuma kama lile hapo anaharibu haribu tu watu wengine hapo. Zile ndo vitu vya mzee Chinyelo mwenyewe.
anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu pole pole. Mzee Shinyelu,
Morning, class. Sit down. Student, take this book for the main purpose of study. Okay? Yes. Yes. Take this. Come on, take this.
Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini
Student, you must to understand that in civics we have the main topic known as gender. So in gender we have subtopic known as early marriage. We have subtopic known as early marriage. Who can try to explain the meaning of early marriage? Who can try? Who can try? Nice. Very nice.
nganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa.
Anawarubuni wasichana wa sekondari, vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali. Anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole. Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba, machozi kitanda.